Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri, tukizidi endelea fanya mambo makubwa. Kwa imani yangu basi naamini kabisa mambo mazuri ndiyo yanaleta kile kitu kizuri. Da Young African wakizidi jipanga kuelekea msimu mpya, msimu 2024 2025, na imani itakuwa msimu wa mapinduzi kweli kweli bila shaka yoyote. Lakini taarifa mbaya hii leo tunaambiwa ndani ya Da Young African, mmoja ya kiongozi mkubwa kweli kweli afariki dunia. Bado tunaendelea kutafuta chanzo kikuu cha taarifa hizo za msiba ama nini kimemsababishia mauti kiongozi huyo mkubwa kabisa, tunaambiwa ndani ya Young African, lakini mpaka hivi sasa bado hajajulikana nani ambaye amepatwa na tatizo hilo, kwa maana kwamba hili ni tatizo ambalo huwezi kulifumbia macho na tatizo ambalo unajua kabisa sio rahisi. Ni tatizo moja kubwa kabisa kuondokewa na mpendwa ambaye watu mlimpenda na mkaamini kwamba panapokuwa na yeye basi mengine anaenda, lakini Mungu naye yeye huwa anapanga la kwake na kulifanya hilo ambalo limefanyika. Kikubwa tu tunaamini tunaweza tukasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Maana ni majonzi, simanzi, vilio kwelikweli, vikiwa vikubwa na vikitawala kwa hicho kilichojitokeza. Basi mimi nikusihi tu kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante.